Tubakie kwenye masuala ya kilimo ambapo wakulima wa zao la pamba wametakiwa kuwa waangalifu wakati wanapouza pamba zao kutokana na wanunuaji wa zao hilo kuwalaghai wakati wa kupima uzito na kusababisha wakulima hao kutopata faida inayotakiwa. Tuungane na mwandishi wetu Nazareth Ndekia kwa taarifa kamili.
Ni wakazi wa kijiji cha Kanyama wilayani Chato wakiwa wanaeleweshwa kwa vitendo jinsi ya kuhakikisha pamba zao zinapimwa kwa usahihi. Meneja wa wakala wa vipimo mkoani Geita, Dennis Misango, akatoa elimu kwa wakazi hao, na afisa kilimo wa halmashauri ya wilaya ya Chato Jacob Shauri amewataka wakulima hao kuuza pamba safi.
Unaona, ukishapandisha yeye anakuja kufanyaje? Anawasha skrini hapo, inakwambia kilo ngapi huo mzani? Hiyo jiwe kilo 5.9. Umeona? Tayari ameshakuibia hapo, kwa sababu ilishaandika kule toa, afu akawa ameficha. Na ndio maana tunasisitiza hakikisha mzani huo umewaka na unasoma sifuri.
Tunataka kupata pamba safi ili pamba yetu iwe na bei kwenye soko la dunia.
Kwa wilaya ya Chato, malengo ya ulimaji wa zao la pamba ilikuwa hekta 6,000 kwa mwaka wa 2016-2017, na sasa wakulima hao wamelima zaidi ya hekta 6,400, ambapo bei elekezi kwa mwaka huu ni shilingi 1,200 kwa kilo. Nikiripoti kutoka wilaya ya Chato mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.